Misaada na mikopo yenye masharti ya kudhalilisha utamaduni na utu wa mtu. Serikali wilayani Dodoma yajikita kuendeleza haki na stahili za watu wenye ulemavu. Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis awataka watu wenye uwezo kuwasaidia masikini na wasiojiweza. Na katika michezo na burudani, mabondia Abdullah Pazi na Francis Cheka watambiana. Msomaji wako usiku huu ni Sam Mahela.
Toka eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Leo ni Desemba 25 mwaka 2018. Heri ya Christmas popote pale ulipo. Karibu katika taarifa yetu ya habari, tukujuza yale ambayo tumekuandalia usiku huu kutoka shirika la utangazaji Tanzania. Mimi ni Sam Maela, moja kwa moja karibu na tuanze na taarifa kutoka kule jijini Mwanza. Viongozi wa serikali pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa ili kuepusha migogoro katika jamii na kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Wito huo umetolewa na askofu wa kanisa la AICT Diocese ya Mwanza Philip Mafuja wakati wa ibada maalum ya Christmas iliyofanyika katika kanisa la Makongoro jijini Mwanza. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Moses Matthew kutoka jijini Mwanza.
Waumini wa dini ya Kikristo nchini wameungana na wenzao duniani kote kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ibada ya Christmas imefanyika kitaifa katika kanisa la African Inland Church ACT la Makongoro jijini Mwanza, ambapo askofu wa kanisa hilo jimbo la Mwanza Philip Mafuja amewataka viongozi wa serikali pamoja na wale wa makundi mbalimbali ya kijamii kuzingatia haki na usawa.
Jamii yetu inahitaji utawala wa haki. Familia zetu zinahitaji utawala wa haki. Lakini pia hata maisha yetu binafsi tunahitaji utawala wa haki.
Askofu Mafuja amesema hatua hiyo itawawezesha taifa kuendelea kuwa na amani na utulivu pamoja na kufikia uchumi wa kati kupitia viwanda.
Ili tufanikiwe sisi wa Tanzania kuwa na taifa la uchumi wa kati, kuwa na Tanzania ya viwanda, kuwa na familia zenye amani, zenye utulivu katika nchi yetu, hatuna budi kuwa na msingi wa utawala wa haki.
Awali katika ibada ya mkesha wa Christmas iliyofanyika katika kanisa kuu la Epifania Bugando jijini Mwanza, msimamizi wa kitume wa jimbo kuu Katoliki la Mwanza Askofu Renatus Nkwande ameunga mkono msimamo wa serikali wa kukataa misaada yenye masharti.
Wanaishi na kukumbatia mambo ya uovu, wanataka na sisi ili tupate pesa, lazima na sisi tufanye kama wanavyofanya. Ukiwapiga vita tu hao wanaojiita mashoga hao, shida.
Ibada hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali mkoani Mwanza, ambapo wameitaka jamii kusherehekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka kwa amani na utulivu.
Tuendelee kuombea nchi yetu tunapokwenda kuhitimisha mwaka wa 2018. Tuombeane wote bila kujali dini zetu, rangi zetu, makabila yetu, jinsia zetu, itikadi zingine zozote zile.
Siku zote tunaona kuna mambo makubwa ya mabadiliko ya kimaendeleo yanayofanyika katika nchi yetu, hayawezekaniki hivi hivi pasipo kumtanguliza Mungu.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Shukrani sana Moses Matthew kutoka jijini Mwanza. Waumini wa dini ya Kikristo visiwani Zanzibar, nitarejea taarifa hizi visiwani Zanzibar, wametakiwa kusherehekea sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo kwa kufanya mambo yanayompendeza Mungu badala ya kusherehekea kwa kufanya mambo ya anasa. Mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo eneo la Kariakoo mjini Unguja, Dickson Kaganga, amesema njia sahihi ya kusherehekea sikukuu hii ni pamoja na kula na kunywa pamoja na wale wasiojiweza wakiwemo wazee Na watoto. Taarifa zaidi na Swau Mavura kutoka visiwani Zanzibar.
Waumini wa dini ya Kikristo kisiwani Unguja katika kanisa la Tanzania Assemblies of God la Kariakoo wakiimba kwa shangwe kusherehekea sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Mchungaji wa kanisa hilo Dickson Kaganga ametoa wito kwa waumini kusherehekea sikukuu hiyo katika namna inayompendeza Mungu.
Wasisherekee kwa anasa, hiyo itakuwa kinyume kabisa na ujumbe wa Christmas. Tungetamani kesho tukiwasha TV tusione taarifa ya kwamba magari yalipata ajali, watu walikuwa wamelewa wakisherekea Christmas, ndoa zimevunjika wakisherekea Christmas, watu wamebakwa wakisherekea Christmas. Hiyo itakuwa ni kinyume na ujumbe wa Christmas, kwa sababu ujumbe wa Christmas ni ujumbe wa ukombozi. Yesu amekuja kutuweka huru mbali na hayo yote.
Katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mchungaji wa kanisa hilo Shukuru Steven amesisitiza waumini kuzingatia malezi ya watoto wao katika ngazi ya familia, huku askofu wa kanisa la Anglican la Mkunazini Padri Michael Hafidh akiwasisitiza waumini wa dini ya Kikristo kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa.
Watoto wanataka kuangalia mfano wa wazazi wanavyowahudumia tangu wakiwa wadogo, wanajifunza. Tukiachia hii nguvu ya teknolojia itulelee, hakuna wakati nguvu ya teknolojia itakuja kutulelea watoto wetu.
Ulipaji wa kodi ni kitu muhimu sana, ingawa wako watu wajanja wanakwepa, lakini kodi ndiyo inaleta maendeleo. Kwa hiyo kwa kila muumini mwenye kujua nini uchungu wa dini na nini uchungu wa nchi yake atalipa tu kodi bila kulazimishwa ama kushurutishwa.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini wametoa wito kwa waumini wenzao kusherehekea sikukuu hii kwa amani na utulivu.
Tuende kusherehekea na familia yetu, marafiki, ndugu na jamaa, sio kwenda sehemu ambazo Mungu hapendi, kwa sababu tumekatazwa.
Tusherekee tu kwa amani, tuepukane na mambo haya ya ulimwengu, mambo ya starehe, kwenda kwenye mapombe, sijui kumbi zizi zisizoeleweka.
Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Shukrani sana Swaumu Mavura kutoka Zanzibar. Askofu wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tabora Dr. Elias Chakupewa amewataka Watanzania na taifa kutokubali misaada ama mikopo toka nje ya nchi yenye masharti yanayolenga kudhalilisha utamaduni wa Tanzania, utu wa mtu na taifa kwa ujumla. Akihubiri wakati wa ibada ya Christmas iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Stefano mjini Tabora, Askofu Dr. Elias Chakupewa amesema njia bora ya kuepuka misaada na mikopo ya masharti yao ni kufanya kazi kwa bidii, maarifa na kwa weledi ili jamii na taifa liweze kujitegemea katika sekta mbalimbali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora.
Katika ibada hiyo iliyoshirikisha pia kwaya mbalimbali, Askofu Daktari Elias Chakupewa amewataka Watanzania kutokubali vitendo vya utumwa wa kifikra, ukoloni mamboleo na misaada tegemezi inayodhalilisha utu wa mtu.
Mikopo ambayo inakuja na masharti ambayo inatutaka sisi tuende kinyume na tamaduni zetu kama Watanzania kwa ujumla, ni kwamba ningeshauri isipokelewe, kwa sababu ikipokelewa inatudhalilisha na hatuwezi kukubali kuendelea kudhalilishwa, kwa sababu sasa sisi tunaweza tukafanya yale tunaweza kuyafanya wenyewe.
Pia Daktari Askofu Chakupewa amewataka Watanzania kutokubeza hata kidogo miradi mbalimbali ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii inayotekelezwa na serikali.
Barabara zimejengwa, viwanja vya ndege vimejengwa, na sasa kuna mpango huu wa kujenga standard gauge. Shirika la ndege linapokuwa imara ndipo mnapopata watalii. Usafiri wa hakika wa anga ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa hilo na wakazi wa mkoa wa Tabora wameomba Watanzania kushikamana pamoja katika kulinda amani na ujenzi wa uchumi wa nchi.
Sababu tuna afya tele, uzima, nini, amani kwa Tanzania nzima, tunaendelea kuifurahia sana.
Kufanya kazi, wakati mwingine unasema kufa na kupona kwa ajili ya ukombozi, kwa maana kila mmoja kuinua uchumi wake.
Uchumi wetu utakapokuwa, basi tutakuwa sisi kama wananchi na taifa kwa ujumla tutakuwa na uwezo wa kufanya maendeleo sisi kama sisi, na tutakuwa tumeepukana na tabia hii ya utegemezi na kuenda kukopa na kuomba na kadhalika.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias Wa TBC.
Tukiwa tumetoka mkoani Tabora moja kwa moja tunaelekea sasa Mtwara, tukiwa bado tunaangazia sikukuu ya Christmas. Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki mkoani Mtwara Titus Mdoe amesema Watanzania wanapaswa kuishi kwa amani na upendo kwa kila mmoja kumjali mwenzake ili kuleta furaha na amani katika jamii. Akitoa mahubiri katika ibada ya sikukuu ya Christmas iliyofanyika katika kanisa kuu la watakatifu wote, Askofu Mdoe amesema mahali ambapo kuna kiburi na majivuno huleta maasi na watu kutojaliana na kutoheshimiana. Martina Ngulumbi anatujuza katika taarifa ifuatayo.
Ni ibada ya sikukuu ya Krismasi inayofanyika katika kanisa kuu la Watakatifu Wote hapa mkoani Mtwara, inayoongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Titus Mdoe. Akitoa mahubiri kwa waumini waliokusanyika kanisani hapo, Askofu Mdoe amesema Watanzania wanapaswa kuishi kwa amani na upendo, kwa kila mmoja kumjali mwenzake ili kuleta furaha na amani katika jamii.
Kwa hiyo ni kipindi hiki ni cha furaha, kitufundishe kwamba maisha yetu tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kila mmoja kumjali mwenzake ili kuweza kuleta amani na furaha katika jamii zetu. Umeona, unyenyekevu ni kinyume cha kiburi, unyenyekevu ni kinyume cha majivuno.
Waumini wa dini ya Kikristo wamesema kuishi kwa imani na upendo ni njia kuu katika jamii.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunazidi kusimikwa kuendeleza imani, matumaini na mapendo. Na katika kipindi chote hiki basi kauli mbiu ya Wakristo wote Tanzania.
Watu wanalewa mpaka wanasahau sheria za usalama barabarani. Mimi nawashauri tu madereva wenzangu wazingatie sheria za usalama barabarani. Kama hiyo sikukuu ikisha, basi ukiona vurumai zinazidi sana, ni bora urudi nyumbani uende ukapumzike.
Sasa tusigeuze hizi sikukuu tukazifanya ni sikukuu za shari, tunapotosha maana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuzingatia usalama barabarani.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoani Mtwara Blasius Chatanda amewataka wananchi mkoani humo, hususan watumiaji wa vyombo vya moto, kuzingatia sheria ikiwa ni pamoja na kutotumia kilevi wanapoendesha vyombo hivyo.
Hivyo tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba wale wote watakaokuwa wanasherehekea sherehe hizo wanasherehekea kwa amani na utulivu.
Kamanda Chatanda pamoja na mambo mengine amepiga marufuku kuwepo kwa disco toto kutokana na kubainika kwamba kumbi nyingi zinakuwa hazina umakini wa kutosha juu ya idadi kamili ya watoto wanaotakiwa kuingia. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Na mtazamaji, tumerejea sasa jijini Dar es Salaam. Tuangazie sasa swala la ulinzi na usalama kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuendeleza na kudumisha usalama na utulivu katika maeneo mbalimbali ya jiji katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka baada ya kuimarisha doria kwa kutumia pikipiki, farasi na helikopta katika maeneo mbalimbali ya jiji. Akizungumza mara baada ya kufanya doria ya angani kwa niaba ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, kamanda wa polisi mkoa Kinondoni Jumanne Muliro amesema jeshi la polisi litaendeleza ulinzi wa raia na mali zao muda wote na si kipindi cha sikukuu pekee. Taarifa zaidi na Ngarayai Kimosa.
Waumini wa dini ya Kikristo wakiungana na wenzao kote duniani, hii leo jeshi la polisi nchini liko tayari kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji, kama unavyoona, hii ni helikopta ambayo iko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya doria ya anga, lakini hali hivyo wakati mwingine doria ya ardhini pia inafanyika, na hivi sasa liko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaelekea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuhakiki kwamba ni namna gani ulinzi na usalama na utulivu katika hili jiji umeimarika.
Katika kudhibiti uhalifu jijini Dar es Salaam, hususan kipindi hiki cha siku za mwisho wa mwaka, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanya doria ya angani katika maeneo mbalimbali ikiwemo Temeke, Kigamboni na Kinondoni. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Jumanne Muliro amesema doria hiyo imelenga kujiridhisha juu ya hali ya amani na utulivu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao mara baada ya kutoka kwenye nyumba za ibada hupenda kutembelea na kupumzika katika maeneo ya fukwe.
na maeneo mengine yenye mkusanyiko wa watu.
Jukumu kubwa tunalolifanya ni kudhibiti maeneo ya kiusalama, maeneo ambayo tunafikiri kwamba yanaweza kuwa chanzo cha matatizo ya kuvunja amani ambapo inakuwa na vitendo vya kiuhalifu. Kwa hiyo kwa ujumla Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Tunacho kikosi cha mbwa na farasi ambao tangu juzi wako kazini. Tunavyo vikosi vya kufanya doria kwa pikipiki viko kazini tayari. Tunayo magari ya kutosha, magari ya polisi.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliofika kwenye fukwe ya Coco Beach kusherehekea sikukuu ya Christmas wameelezea hali ya utulivu katika eneo hilo.
Pia Krismasi nzuri, usalama mzuri, kwa kuna amani tu, hamna shida.
Na usalama mimi naona uko mzuri, naona polisi wanazunguka kila sehemu, tunaona mpaka helikopta juu inapita, yani safi yani. Kuna amani yani.
Najiona vizuri, yani najisikia faraja kwa sababu tuna amani kila, yani naona watu wote kwa pamoja wana furaha. Kwa hiyo tunashukuru kwamba usalama upo wa kutosha.
Doria ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ndivyo ambavyo linahitimishwa katika fukwe hii ya Coco Beach jijini Dar es Salaam, na hii ndio hali halisi ilivyo katika fukwe hii. Ulinzi na usalama umeimarishwa na wananchi wenyewe wamethibitisha kwamba hali ya usalama ni kubwa katika eneo hili. Nikiripoti kutoka fukwe ya Coco Beach jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngara Yai Ole Kimosa, TBC.
Sana Ngarayai Ole Kimosa.